Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani al-mutalaziman ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na darasa haya ya kumweleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kitabu cha Ashifa bitaarifi huquqi al-Mustafa, na tumefika katika sehemu kihakika ni sehemu muhimu sana na ni sehemu nzuri ya kupendeza zaidi, ama ni miongoni mwa sehemu zinazopendeza zaidi, ambapo shekhe atamzungumzia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kulingana na upole wake na kustahimili kwake, ustahimilivu wake na kusamehe kwake na subra yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naam. Hizi sifa zote Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa anasifiwa nazo sana. Na kabla hata kuingia kwenye hadithi, shekhe ametaja aya ambazo zinamwamrisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam awe na subra, astahimili na mambo kama hayo. Ameanza na aya asema Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'rid 'anil jahilina. Khudhil afwa, yani wewe chukua msamaha, samehe watu. Wa'mur bil urfi, na uamrishe watu kufanya mema. Wa'rid 'anil jahilina, na uwaache wale majuhali, wale wenye maneno machafu, wale wenye kukutukana, wale majahili, wale wajinga, wewe waache. Wanaofanya upuzi wewe waache. Subhanallah. Pia Mwenyezi Mungu asema wasbir ala ma asabaka, na usubiri juu ya yale yalokutokea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwengine amwambie fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli, subiri kama walivyosubiri wale wenye azma ya nguvu miongoni mwa mitume. Ulul azmi ni wale mitume maarufu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Saidina Nuh na Saidina Ibrahim na Saidina Musa na Saidina Isa, hawa wanaitwa ulul azmi. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aambiwa subiri kama walivyosubiri wale. Kisha Mwenyezi Mungu tena asema wala man sabara wa ghafara inna dhalika lamin azmi al-umuri. Na yule kwa hakika yule ambaye atasubiri kisha akasamehe, kwa hakika hilo ni jambo ambalo linatakiwa sana kisheria, linatakiwa yani linaazimiwa sana kisheria, yani katika mambo ambayo yanatakiwa sana kisheria. Naam. Moja kwa moja sasa twende katika hadithi ambazo zinapokewa kuhusiana na upole wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kama tulivyosema hadithi hizi ni nyingi, ni nyingi sana, hata labda hatutaweza kuzimaliza, hatutaweza kumaliza kipande hiki kwa darsa moja, labda tutagawanya kwa darsa mbili ama tutaamua tu kutaja baadhi ya hadithi inshallah. Naam, lakini hadithi ni nyingi. Hadithi ya kwanza aliyoipokea Al-Qadhi Iyadhi asema hadithi imepokewa kwa Sayyidatuna Aisha, na hadithi yenyewe iko katika Muwatta ya Imam Malik, pia iko katika Bukhari, pia iko katika Muslim. Asema Sayyidatuna Aisha asema ma khuyira Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi amrayn qattu illa ikhtara aysarahuma ma lam yakun ithma. Asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakukhairishwa, hakukhiarishwa, hakupewa khiari yani baina ya mambo mawili, isipokuwa alichagua lile ambalo ni rahisi zaidi. Ma lam yakun ithman, madamu lile jambo ambalo halikuwa ni dhambi, halikuwa makosa. Fa in kana ithman kana ab'ada an-nasi minhu, lau lile jambo likiwa ni haramu, basi ya Bwana Mtume alikuwa mbali zaidi na lile jambo. Kisha asema waman taqama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam li nafsihi. Subhanallah. Asema na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuwahi kuchukua kisasi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam kwa ajili ya nafsi yake. Hakuwahi. Yani mtu amemkosea yeye, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa hachukui kisasi, hamlipizi, hakuwahi kulipiza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema illa an tuntahaka hurmatullahi ta'ala, isipokuwa hurma ya Mwenyezi Mungu, yani sheria ya Mwenyezi Mungu, maamrisho ya Mwenyezi Mungu yakivunjwa, hapo sasa sema fayantaqimu lillahi biha, basi pale alikuwa akichukua itwaje hatua pale alikuwa yule mtu, kama mtu ameua inachukuliwa kisasi, kama mtu ameiba anakatwa mkono kulingana na masharti na maelezo ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amefanya nini, ameyasema.
Kisha pia imepokewa hapa, tuwaona jamani, huyu ni mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, hakuwahi kutukua kisasi. Na wangapi wamemkosea, wangapi wamempiga, wangapi wamemtukana, Lakini bwana mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hatukui kisasi, na atataja baadhi ya hadithi kuonyesha ni matukio kama haya. Naam, la ilaha illa Allah. Hadithi nyingine aliyoipokea, ameipokea Imam al-Baihaqi, ameipokea Imam al-Bukhari, ameipokea Imam Muslim, asema kuwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam alipovundwa meno, alipotolewa damu katika vita vya Uhud, alipopasuliwa uso wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, masahaba hilo liliwakera sana, masahaba liliwakera sana sana sana, mpaka wakamwambia ya Rasulullah, lau da'auta alaihim, hebu waombee Mungu hao, waombee Mungu awaangamizilie mbali. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akajibu akasema, fagala inni lam ub'ath la'anan sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa hakika mimi sikutumilizwa niwe mwenye kutukana tukana, mwenye kulani watu, la, walakinni bu'ithtu da'iyan wa rahmatan, lakini mimi nimetumilizwa niwe ni mwenye kuombea watu kheri, niwe mwenye kuita watu kwenye kheri, kufanya da'wa kwa Mwenyezi Mungu, wa rahmatan, na nimetumilizwa hali ya kuwa ni rahma kwa watu, mimi ni rehma kwa watu, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Kisha Bwana Mtume akasema, Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Angalia, ewe Mwenyezi Mungu waongoze watu wangu kwa ajili wao hawajui. Ya salam, ya salam, subhanallah. Katika riwaya nyingine anasema Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun, ewe Mwenyezi Mungu wasamehe watu wangu, fa innahum la ya'lamuna, wao hawajui. Al-Qadhi Iyadh asema, angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ule mwisho wa ukarimu wake, akhlaqi yake nzuri na uzito na mwisho wa subra yake na upole wake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakutosheka kuwa ati alinyamaza tu, la la la, yani lao pale amepigwa angenyamaza tu ingekuwa ni subra kubwa ameonyesha. La, hakunyamaza tu, bali akaomba akasema Allahumma ighfir, Allahumma hdi, yani akawaombea hawa, subhanallah. Yani lau angepigwa kisha akanyamaza tu, asiwaombe mabaya wala asiombe mema, ingesemekana kuwa oh, mashallah, huyu ni mpole sana, huyu ana hilmu kubwa, huyu ana nini, huyu ana subra, huyu. Lakini Bwana Mtume baada ya kuwa amenyamaza akaongeza juu yake, yani akawaombea kheri. Angalia sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Asema Allahumma ighfir liqaumi, asema Al-Qadhi Iyadh, angalia mpaka akawaombea. Kisha baada ya hapo si eti amewaombea tu, bali akawaotolea udhuru, akawapa udhuru, ya Rabbi fa innahum la ya'lamuna, kwa hakika wao hawajui, hawa wao wanafanya haya, maskini hawajui. Angalia, lakini ingekuwa ni sisi, ya Rabbi muangamize. Tena mtu akiangamizwa useme ona bwana, kichapo kile kwa ajili ya kudhuru watu wa Mungu. Subhanallah, ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, angalia upole wake. Na ndio maana watu wakawa wanasilimu sana. Kisha hadithi ambayo labda tutamalizia nayo kwa ajili ya time ni ya yule mkorofi alokuja akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadithi pia imepokewa na al-Imam al-Bukhari. Alokuja yule mkorofi Dhul Khuwaisara at-Tamimi akaja akamwambia Bwana Mtume, i'dil ya Muhammad, fa inna hadhihi al-jismatu fa inna hadhihi jismatun afwan fa inna hadhihi jismatun ma urida biha wajhullah. Yani amekuja yule akasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Amekuja amwambia fanya uadilifu Muhammad, alikuwa yuwagawanya mali fulani, fanya uadilifu kwa ajili kigawanyo hiki hakijatakiwa Mwenyezi Mungu. Subhanallah, huyu ni mtu hana adabu, anakuja mbele Bwana Mtume anasema hivi. Unafikiria kama lao ni mtu ni kiongozi akaja akafuatwa na mmoja wa wafuasi wake akasema maneno kama haya, ingekuwaje? Pale pale angepigwa kipanga. Subhanallah. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu hakumjibu kwa kumtukana wala nini, la, bali alimbainishia ukweli wa mambo, kisha yeye mwenyewe akajiedhea, akajipa mawaidha nafsi yake, akasema Bwana Mtume, waihak faman ya'dilu in lam a'dil. Yule akamwambia hebu chukua hadhari bwana, wewe vipi wewe? Ikiwa nani atakuwa mwadilifu ikiwa mimi sitofanya uadilifu? Kisha asema khibtu wa khasirtu in lam a'dil. Angalia Bwana Mtume anajikemea, anajisomesha, anajipa mawaidha.
Khibtu wa khasirtu, yani mimi sasa khalas, yani nimeharibikiwa na mambo, nimepata yani manake khibtu, manake nimeharibikiwa na mambo, wa khasirtu, na nimepata hasara, in lam a'dil, nisipofanya uadilifu. Huu ndo upole wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na inshallah manake hadithi ziko nyingi, inshallah tutaendelea nyingine katika madarasa yatakayokuja. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.